Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram na watu wamesema kwamba da, mbona kama vile unaposti video za mitego mitego hivi, unamtega nani sasa? Au watu wanasema kwamba msimu wa Krismasi ukishafika wanaanza kutega wanaume ili waingie kwenye mkenge wapate wa kumpumzikia kwenye msimu wa Krismasi, kumuelezea mashida yake, nataka hela kusuka masika nini, nataka ni nini, nataka ni nini, unajua zile. Sasa video hiyo jamani, ngoja tawekea, lakini ni video moja ambayo kikweli inaleta muksheri, vitu fulani vya kutamanisha. Unajua zile wanaume ambao wanaume rijali lazima kidogo uweseke. Fahyma ni mzuri jamani, Fahyma ni mzuri, kaumbika, kako poa sana kamdada, sura nzuri, unaona kama upaja upo kweli, kamekamilika ise, kamdada fulani ambako unaanza kuwaza Rayvanny alifeli wapi? Rayvanny ulishindwa nini kumiliki huyu mtoto? Kwa upande wangu mimi ningekuwa ndugu yako ningekushauri kuwa na Fahyma na sio Paula. Paula ni mzuri lakini kwa upande wangu hamfikii Fahyma. Fahyma ni mzuri, she is so beautiful jamani. Fahyma ni mrembo jamani. Fahyma is beautiful, yani ni hatari. Ni hatari jamani. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti, alafu tuone watu wanasema nini juu ya muonekano huo. Kama tuangalie video, huyu akaja kusema kwamba mwisho wa mwaka huu jamani, mwisho wa mwaka huu jamani, hizi ni sikukuu, bila danga utachacha. Huu ni mwisho wa mwaka jamani, bila danga utachacha nyumbani. Kwa hiyo wanafanya juu chini, wanafanya juu chini kuhakikisha mambo yanakaa sawa ili apate pa kupumzikia msimu huu wa Christmas. Unajua msimu huu ndio hela inaendaga sana. Na siku yenyewe ikishafika pesa inatembea sio poa. Yaani siku yenyewe ile kuna watu wanatumia pesa. Yaani huwa wanashangaa sana kwenye msimu kama wa Idi, Krismasi, mwaka mpya. Yaani mwenye duka ambaye tunaamini kwamba pesa zimeenda kwake, naye pia anakuwa analalamika, jamani hela imeisha. Sasa sijui si nani baki na hela kwa kipindi hicho, kwa sababu mimi naenda kununua nguo dukani, naenda kununua chakula dukani, lakini mwenye duka naye pia anakuambia yani nimevuruga hela. Hela zimeenda wapi? Yaani wote wanalalamika, mimi hela yangu imeisha. Mimi ambaye sina, mimi mtu ambaye najichanga changa 200 200 nalalamika pesa imekata. Lakini pia kuna watu wengine pia wanalalamika pesa imekata. Kwa hiyo unajikuta nani sasa mwenye pesa? Kipindi hicho bana, kipindi ambacho pesa inatumika sio poa. Kwa hiyo hapo nakwambia kwamba bila danga mwisho wa mwaka huu jamani, mambo sio poa, mambo yako fresh. Kwa hiyo mdada anajitahidi kuonyesha kutegatega, kuweka mitego tofauti tofauti, kuwatamanisha wanaume ili apate wa kuwa naye kwenye mwezi huu ambao ni mwezi wa masikukuu. Wanasema kwamba follow me jamani, Maudak trending kwa umbea wa 4G. Wanasema kwamba malaya huyu mdangaji tu. Wanasema kwamba ako kapaja sasa jamani, nimekapenda. Wanasema kwamba si alisema anolewa mwaka huu, mbona haolewi sasa jamani? Au mwaka gani aliosema? Yeah, of course alisema kwamba mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia anaweza kafunga ndoa. Mwezi huu anaweza kafunga ndoa. Alisema kabisa, hata mimi nakumbuka. Kwa watu wengi wanakumbuka ulituahidi kwamba utafunga ndoa, sasa mbona ufungi? Wanasema kwamba alisema kama anaolewa, sio kama ni mshamba tu huyu. Nasema ila Fahyma ni mzuri kuliko hata Paula jamani. Ni mzuri kuliko hata Hamisa, ni mzuri tena, ni mzuri tena. Wanasema kwamba si akacheze tu. Mambo ni moto. Lakini Fahyma ni chombo jamani, chombo ya bosi, chombo ya Rayvanny, chombo ya Vanny Boy mnyama. Mtamwonea wivu tu, lakini mtoto ni mzuri, kabarikiwa. Mtoto huyu kabarikiwa.
Ana rangi nzuri, anavutia, macho mazuri, nini kaumbika. Nakapenda sana kabisa jamaa haka Kafeima. Light kama kingekuwa ndo kapenzi, I say ningeenjoy sana. Ningeenjoy sio poa. Huyo anasema kwamba akaja sema kwamba wewe ni mzuri jamani. Anasema kadogo lakini kana baraa. Anasema kwamba oyo wewe ni moto. Anasema kwamba kipindi unatoka online nai alisema eti wewe ni kasungula tu. Wanasema kwamba kazuri jamani, sema mashallah, utunukiwa. Wanasema kwamba mnaopenda umbea wekeni notification zenu. Wanasema kwamba fiskali ya kwenda kabisa hii. Wanasema kazuri nyie hadi kana kira. Wanasema kwamba Kafeima ka watu kapole kanasubiri kupatana na Paula, kawe kamke mwenzie na Paula. Eti kanasubiri kupatana na Paula, kawe kamke kenzie na Paula. Wanasema kwamba kachui haka ka cute. Wanasema kwamba kadogo kazuri karembo Feima wangu, Feima wangu. Mambo ni moto. Wanasema kwamba wacha we. Wanasema kwamba I say we mwanamke we ni mzuri sio poa. Yaani hauna hata kovu, yani hata kidogo. Uko vizuri vizuri tena. Unasema kwamba my Tanzanian idol, she's the one and only beauty. Chui jike ndo huyu. Wanasema kwamba kazuri alafu kapole, kafeima kanavyojishughulisha wamama wazima kanavyowatesa. Wanasema kwamba we ni mzuri nje na ndani, lakini inaonekana tabia yako sio nzuri. Watu wanasemaga hivyo kwamba mwanamke akiwa mzuri sana sura, lakini pia hata tabia yake inakuwa ni mbaya. Lakini yani vinakuwa vice versa, sura nzuri tabia mbaya. Akiwa mbaya sura lakini tabia yake inakuwa ni nzuri. Lakini kuna wengine pia wana tabia nzuri pia na sura yao ni nzuri. Lakini pia kuna wengine wana sura mbaya, tabia yao mbaya. Unajua yani tuseme kwamba kila kitu kipo. Kwa hiyo unaweza kubahatisha mtu ambaye ni mzuri afu ana tabia yake nzuri, anajali, ana utu, ana moyo, ana kila, yani yuko full package, yani kajaza, ni mpore, mstaarabu, mzuri, ana heshima, mambo anajua kupika na nini, yupo kabisa hivyo. Lakini pia unaweza kupata mzuri lakini mambo yake yanakuwa sio poa, hayakufurahishi. Ukapata mbaya, sio kama sura yake ni nzuri kivile, wa kawaida sana, lakini bado akawa ni pasua kichwa. Kazi sana mahusiano haya, ni kazi sana. Wanasema kwamba kazuri fulani hivi nakapendaga mwenyewe Kafeima kangu. Kazuri fulani hivi nakapendaga mwenyewe Kafeima kangu. Sasa kama mambo ya La Vista, wanasema nakapenda sana akamdada. Wanaosema wewe ni mbaya walaaniwe. Sasa kwamba the real diva. Sasa kwamba kazuri sana aka dada jamani nakapenda. Sasa kwamba umependeza sana my beautiful, umependeza, umependeza tena. Umependeza my beautiful, umependeza, umependeza tena. Unasema kwamba hii mali safi jamani, hii ni mali safi. Popote ilipo kama inanisikia naipenda sana. Unasema kwamba hey, morning food bye. Unasema kwamba we ni mzuri unajijua, lakini unasema kwamba jitahidi sana shemeji yangu. Unasema kwamba morning darling Feima, wewe dada punguza urembo unakukera, na tunasoma hivyo. Unasema kwamba I love you Chuijike. Unasema kwamba jamani, naomba ushauri, nimesomeshwa na mpenzi wangu hadi chuo. Okay, unataka kuolewa basi mrudishie hela zake. Unasema kwamba ila Feima ni piskali jamani, bila makeup, miss you Chui. Unasema kwamba morning tu, uko vizuri sana wewe mwanamke, uko vizuri sana. Unasema kwamba morning to the finest Fayvanny, mrembo wangu wewe pekee, hakuna mwingine wa kufanana na wewe, watake wasitake, wewe ndo mzuri, hakuna kama wewe. Unasema kwamba mwenye chui wake sitaki kunyamanza mimi, pambana. Mtu mzuri tangu urudiane na Rayvanny mambo yamekuwa ni moto. Hizi ni baadhi ya komenti za watu na maoni gani? Ndio kisha komenti yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.